Shalom mtoto wa Mungu, ningependa tujifunze kitu cha msingi ambacho naamini kitakusaidia. Mchawi wa kwanza kwenye maisha yako ni mganga wako. Mchawi wa kwanza kwenye maisha yako ni mganga wako. Hiki ni kitu ambacho wengi hawajui. Sasa nataka nikupe hizi siri. Maandiko yanaweka wazi, yeye ni Mungu anayetia wazimu waganga. Mungu yupo kinyume na waganga. So waganga sio mawakala wa Mungu, waganga ni mawakala wa shetani. Na shetani kazi zake ni tatu, Yohana 10:10. Kazi yake ya kwanza ni kuharibu, kazi yake ya pili ni kuiba, na ya tatu ni kuua au kuchinja. Sasa leo nataka nikuonyeshe namna gani mchawi wako wa kwanza ni mganga. Watu wengi wako bize kutafuta mchawi ni nani kupitia waganga bila kujua. Namba moja, hakuna mganga yoyote ambaye hajawahi kuwa mchawi. Yaani iko hivi, kabla hujawa mganga lazima ufundishwe uchawi ili uwe mganga. Kwa sababu gani? Huwezi ukategua kitu usichokijua. Si umenielewa? Aha. Lazima uwe na maarifa na hicho kitu. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Lakini kitu cha pili, hakuna mahali utaenda kwa mganga yoyote ambaye hata anza kwa kuangalia nyota yako. Kwa sababu nyota yako ndio inamuelezea wewe ni nani. Atataka akujue. Maana yake ni nini? Kitendo cha kwenda kwenye madhabahu ya mganga, unaenda kujiexpose. Unaenda kumruhusu yule mganga afanye kile anachotaka kufanya. Na kwa sababu sasa umeenda kujiexpose, kinachotokeaga huwa ni nini? Kinachotokeaga sasa, kwa sababu umejiexpose, kinachotokea ni nini? Anapata access ya nyota yako, fedha zako, ndoa yako, vyote ambavyo maandiko yanasema kwenye Waebrania 1:3, mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Huko rohoni ni kwenye nafsi, ndiko ambako vyote ambavyo unapaswa kuvimiliki, mpaka ndoa, watoto na kila kitu vinakuwepo. Unapoenda kwa mganga, una expose kila kitu ulicho nacho. Ngoja nikwambie, una tofauti na yule mfalme. I don't know yule mfalme ni Sedekia au mfalme gani? Hezekia. Huh? I'm not so sure. Lakini huyu alimruhusu mfalme wa Babeli akaja akakagua nyumba nzima, kila kitu, alafu likawa chukizo mbele za Mungu. Kwa sababu ni utaratibu wa Mungu. Mungu ni Mungu wa asili. Akaruhusu yule mfalme wa Babeli akakagua kila kitu, alafu baada ya miaka kadhaa Mungu akawa amechukizwa na jambo lile. Na baada ya muda mfalme wa Babeli alikuja akabeba, akawateka. Unapoenda kwa mganga unajiexpose kuwa mateka. Unaruhusu aangalie ndoa yako, watoto wako, uchumi wako. Chochote ambacho atakitamani lazima akichukue, kwa sababu umeshampa access. Umeenda mwenyewe, hujasukumwa. Watu wengi wanatafuta wachawi ni nani, hawajui wachawi wao wa kwanza ni waganga ambao wana nyota zao. Leo nilikuwa namwombea dada. I mean this. Hata leo by the way, wakati naomba, kuna mmoja nimemwona nyota yake inatumiwa na kaka yake. Amen, ambaye ni mshirikina. Nimekutana na watu mwingine, kuna dada nimeombea last week. Yeye alikuwa anafanya kazi kwa Mwarabu. Amen. Yule Mwarabu akamwambia, mimi najua namna ya kusafisha nyota sijui na nini. Akamuita huyo huyo ndo aliyechukua nyota yake. Anajiita mganga wa hatumii sijui nini na nini. Unadanganywa tu, mimi ni mganga, situmii hiki na hiki, sipigi ramli, sijui sifanyi nini. Mganga ni mganga hata kama anatumia mitishamba. Mwenye masikio na asikie. Watu wengi huwa hawaelewi hiki kitu. Alafu tatizo ni kwamba watu wengi wanatembea na nyota zao hawana na hawajui. Unasumbuka unataka kuoa wakati nyota ya ndoa huna. Huwezi kuolewa my friend mpaka imerudishwa. Na hakuna mganga anayerudishaga nyota. Kazi yao ni kuiba, nimekwambia. Hawezi akafanya kinyume na bosi wake. Labda ukapachikiwe nyingine. Ndo hapo utateseka, ndoa haieleweki. Sababu sio ndoa yako hiyo. Watu wengi ndoa zao zimekuwa diverged kwa sababu waliwaamini waganga wakifikiri watawasaidia. Kuna mtu utafanya kazi kama punda na utaona fedha zako kwa sababu nyota huna. Yaani maana yake ni nini? Ni sawa na mtu ambaye Anaingia kwenye kompyuta, anaandika maneno kwenye Microsoft Word, alafu anayapaka rangi nyeupe, yanakuwa meupe, alafu ana print. Hayawezi yakatoka maandishi yoyote. Ndicho anachofanya mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii na nyota hana. Hawezi kuona matokeo. So utafanya kazi sana, lakini nyota yako kwa sababu imeshikiliwa, hautaona matokeo. Na aliyeiba ni nani? Mganga. Ni ngumu sana mchawi kuchukua. Kwa sababu gani? Mchawi si lazima atumie nguvu au maarifa. Kwa mganga tunajipeleka mwenyewe. Shetani alijua hili jambo, akasemaje? Hapa lazima nijigeuze kuwa malaika wa nuru. Na kuwaje malaika wa nuru sasa? Na kuwa malaika wa nuru kwa kuleta watu wanaitwa waganga ambao wata pretend kufundisha, kusaidia watu. Lakini hao watafunga watu. Shetani ni mjanja. Ukiwa na akili, ukitegemea akili zako ukashindwa kumtegemea Mungu, ata sound vizuri sana na utaona ana make sense. Waganga wengi ndio wana nyota zenu. Sasa wewe unaweza kufikiri mimi nakudanganya. No, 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 sikudanganyi. Kwa sababu Mungu amenipa neema ya kuombea watu, nimekutana nao wengi. Waganga ndio wamechukua nyota zao. Na waganga wanafanya nini? Wanauza. Yaani mara nyingi sana nimekutana nasema hata mimi niliuziwa na mganga, hata mimi niliuziwa na mtu fulani, hata mimi nyota zinaweza kuuzwa kwenye ulimwengu wa roho. So anapochukua nyota zako anauza, anapata hela. Na kwa sababu ni dili, ni biashara, nyota ni biashara kwenye ulimwengu wa roho. Ndio biashara yenye thamani zaidi kuliko biashara yote. Maandiko yanasema hivi, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yake? Hiyo nafsi ni nyota. Yaani nyota ina thamani zaidi ya ulimwengu. Kwa hiyo nini? Shetani anatafuta kitu kinaitwa nafsi, nyota. Sasa kuna watu walipeleka nyota zao kuzimu. Hawa ndo hao wasanii maarufu maarufu, hao wenyewe wenyewe wamejipeleka. Alafu kuna wewe ambaye hujui hata kama unapeleka nafsi yako, ila ndo unapeleka hiyo nyota na hujui. Ni bora hata anayejua kwa kweli kuliko mtu ambaye hajui, anaenda kwa mganga eti asaidiwe. Watu wengi wanaishi hayo maisha wanayoishi kwa sababu wanawategemea waganga. Okay, unaweza ukaniambia mbona kuna watu tunaona wanafanikiwa? Sio kweli. Inaitwa mazingaombwe ya kiroho. It is a matter of time. Ndio maana zile mali huyo mtu akifa hamtaziona. Hata zikiwepo anayekuja lazima aingie maagano yale, akubaliane na kile baba yake alichokubaliana nacho. Ndio maana hao wengine mnaona wanaabudu mamiungu mengine kwa sababu ni ibada zao. Maanake Mungu wa yule wa kwanza ndo wanaendelea naye. Kwa nini? Ili waendelee kupata nguvu, waweze kufunga vizazi zaidi, waendelee kupata sadaka zaidi. Ili ni tatizo la wengi, ni maisha ya mateso wanaishi. Hawezi wakakwambia, hawezi wakasema, wakisema si watauliwa, na wenyewe wanataka kuishi. Kuna watu hata sasa hivi naongea hapa wanatamani watoke huko, lakini hakuna namna. Sasa wewe ambaye unaendaga tu kwa waganga na maagano ya kawaida, bado unaweza ukapata neema na Mungu akakusaidia. Unaweza ukaandika hapo comment hapo, weka namba yako chini. Kwa wale ambao wako YouTube, kama unanisikiliza kupitia WhatsApp au sehemu nyingine, hakikisha una join kwenye maombi. Ni muhimu sana, ni jambo la msingi sana sana sana. Mchawi wako wa kwanza ni mganga wako kabisa kabisa. Na njia nyingine waganga wanatumika vipi? Wanafungua mlango, wanaleta uhalali wa wachawi kukupiga, sababu mganga na mchawi ni kitu kimoja. Kwa unapoenda kwa mganga umemkataa Mungu, ni sawa na umeenda kuwekwa wakfu kwenye madhabahu nyingine. Kwa waganga wanapata, wachawi wanapata uhalali wa kukushambulia usiku. Huwezi ukawa unaenda kwa waganga afu usitegemee wachawi wasikutese. Eti umepewa ulinzi. Sio ulinzi, ni mazingaombwe, ni makubaliano tu. Sawa? Na kuna kitu adui anafaidika zaidi ya wewe. Na kwa sababu ni mazingaombwe ya kiroho, ni swala la muda tu kabla masharti hayajaanza kukazwa. Hakuna yote anaingiaga kwa shetani anapewa masharti, hayupo.
Masharti kamili upewi. Utaambiwa sharti la kwanza, njoo na hiki na hiki na hiki. Na very easy utaona. Alafu baada ya hapo mkiendelea sasa, ndo ukitaka kwenda kiwango kingine anakwambia lete hiki, lete mtoto, lete. Ukisha the more unatoa hizo sadaka, the more unalikaza lile agano, the more unakaza kile kifungo, the more inakuwa ngumu wewe kutoka, the more utahitaji neema ya Mungu kwa kweli, tena sio ya kawaida. Na siku hizi watumishi wa Mungu wa kweli ni wachache. Wapo wengi lakini wanaofahamika ni wachache. Na kwa sababu hiyo utajichanganya, utaangukia tena kwa wale wale, watakukaza tena.